Habari za asubuhi. Leo nataka kuongea na vijana wenzangu kuhusiana na issue mbalimbali. Kwa majina naitwa Nasoro Athmani, unaweza kaniita mtaalamu wa mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo tutazungumzia issue ya social media communication. Na kwenye social media communication leo tutazungumzia masuala ya security, masuala ya privacy, masuala ya safety, usalama katika mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii vijana ndio wamekuwa watumizi wakubwa, na hivyo imesababisha wao ndio waweze kupata athari kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Ndugu kijana mwenzangu, nataka nikufundishe namna ya kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa ajili ya kulinda heshima yako, lakini pia na kulinda usalama wako. Wengi wetu tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii katika njia ambayo sio sahihi. Mfano mzuri ni kwamba watu wengi wamekuwa wakishare information za uongo, lakini pia kushare information za utatanishi au uchonganishi, wanasema za uchochezi. Lakini tatizo kubwa zaidi ni watu kushare zile video za utupu ambazo zimekuwa zikiharibu hadhi za watu wengine na kuwachafulia sifa watu wengine. Kwa hiyo kama kijana, kabla hujaposti kitu chochote kile katika mtandao wa kijamii, hakikisha kwamba unakikagua. Je, kipo sawa? Na kama hakiko sawa, hakikisha haukiposti au unakiedit. Kwa sababu kuna watu wengi sana wamepata matatizo makubwa kulingana na kushare information za uchochezi. Kwa mfano kijana, kama uelewi masuala ya kisiasa na siasa ya nchi yako ipoje, hutakiwi kukurupuka kushare au kujibu information zozote ambazo zinahusiana na siasa. Lakini pia mtu akishare picha ya utupu, na wewe hakikisha kwamba unaweza ukamripoti sehemu yoyote husika, lakini pia hakikisha na wewe pia ushiriki katika hicho kitendo cha kushare information hiyo ya picha za utupu. Imagine kwamba una share information na picha za utupu ya mwenzako, unajisikia vizuri. Chukulia sasa ile ingekuwa ndio wewe, ingekuwa ndio dada yako, ndio mama yako, ndio mdogo wako. Je, ungeishare ingekuwaje? Basi na ndio wengine hivyo wanavyoumia pia hivyo hivyo. Kwa hiyo leo nataka niwaambie swala la msingi ni kwamba hakikisha unalinda hadhi yako, hakikisha unalinda hadhi ya familia yako, hakikisha unalinda hadhi ya vile vitu ambavyo unavitumia kwa ajili